Soko hili jipya la Ruiru kaunti ya Kiambu lilikusudiwa kubadili hali ya kuimarisha sekta ya biashara na pia vile vile kuwafaa wafanyibiashara na mandhari bora. Lakini kukamilika kwake soko hili lilogharimu kima cha shilingi milioni 300 pesa taslim kwa ujenzi wake, basi kwa sasa kumeleta tamu chungu miongoni mwa wafanyibiashara. Kisa kikuu cha mgogoro baina ya wafanyibiashara ikiwa
Tukikuja hapa kusiwe na soko ngapi? Soko iwe ni soko moja, at least tupate nini? Customer. Ndio siku tulianza kuingia mahali hapa siku ya kwanza, hakukuwa na watu nje na tulikuwa tunauza.
Sisi kama watu wa nje hatuwezi ingia huko ndani juu huko ndani kuna tunataka tupelekwe third floor, na sisi hatutaki huko third floor juu hata customer wafikangi huko third floor, customer wanafikanga first floor.
Cha mno zaidi ni kuwa mzozo huu umemwona gavana wa kaunti hiyo Kimani Wamatangi na akitokwa na kijasho chembamba baada ya jitihada zake za kusuluhisha mgogoro huo kugeuka kuwa kibarua kigumu.
Hapa hivi hii area yote mpaka hiyo soko pale ile ya chakula, mzunguko hii yote hivi hapo mahali ambapo watu wanapanga mpaka huko chini, sijatembea. Sawa sawa. Kwa hivyo tusikilizane. Kwa vile sasa si mimi nimekuja ndio tutoe suluhisho. Hiyo mahali yote mpaka huko mimi nataka nijipeleke na hii mguu yangu. Sawa sawa.
Inadaiwa takriban wafanyabiashara 1000 wadogo wadogo wamelazimika kuuza bidhaa zao nje ya soko hilo jipya kwa madai ya kubaguliwa katika shughuli ya kutoa nafasi kwa vibanda ndani ya soko hilo, huku 600 pekee wakiangukia bahati ya mtende ndani yake.
Kutoka asubuhi niliingia hapa kitu saa 3 na sijauza hata 100. Watu wanakuja tu wanaenda huko nje wananunua na sisi hatuuzi.
Na tuko hapa nje kwa kupenda. Hata hapa tunateseka. Kitu ya kwanza mvua inatunyeshea, jua ndio hiyo inatuchoma.
Hata hivyo, japo mwafaka wa mgogoro huo haukuafikiwa, gavana Wamatangi ameahidi kuutatua huku akikashifu ujenzi wa soko hilo ambao ametaja muundo wake hauvutii washikadau na ulifanyiwa ndivyo sivyo.